Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi sasa kuanzia tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2023 hadi tarehe 20 kwa maeneo tu ya mkoa wa Mbeya iliweza kufanya misako na doria mbalimbali katika mkoa wa Mbeya na kuhakikisha kwamba matukio mbalimbali ambayo yanatokea yanaweza kudhibitiwa. Sambamba na hilo, yapo mafanikio makubwa ambayo yameweza kupatikana katika mkoa wetu wa Mbeya, na mafanikio hayo ni pamoja na kukamatwa kwa watuhumiwa wapatao 47 na wa makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi, kupatikana na mali ya wizi, kupatikana na pombe haramu ya moshi, kupatikana na pia kukamatwa kwa watuhumiwa wa makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba. Hivyo basi, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na wananchi tuliweza kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Musa Mapunda, huyu ana umri wa miaka 38, pamoja na Patrick Samuel, huyu ana umri wa miaka 36. Hao wote ni wakazi wa eneo la Airport mjini Mbeya. Hao walikamatwa kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha aina ya panga, ambapo mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023 huko maeneo ya Itua jijini Mbeya, mtu mmoja anaitwa Lusubiro Lucas, huyu ana umri wa miaka 45, ni mwalimu wa shule ya msingi Inyala. Huyu alivamiwa akiwa anarudi nyumbani na kundi la watu wakiwemo hawa watuhumiwa ambao nimewataja. Waliweza kumjeruhi kichwani na kisha kumpora pikipiki yake aina ya Boxer rangi nyeusi yenye namba za usajili namba MC 911 BKA na kisha kutoweka nayo. Sasa baada ya tukio hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kama nilivyosema, linao askari waliopangwa katika vikundi mbalimbali vya kukabiliana na uhalifu waliweza kufanya msako mkali na hatimaye mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023 huko maeneo ya Iromba jijini Mbeya walifanikiwa kuwatia mbaroni hawa watuhumiwa wawili kwa tuhuma hizi za kuhusika katika tukio hilo. Na mnamo tarehe 21 baada ya mahojiano yaliyofanyika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu, baada ya mahojiano hayo yaliyofanyika, watuhumiwa hawa kabla hatujafanya lolote au kuwafikisha mahakamani, pikipiki hii iliweza kurejeshwa na kuwekwa karibu na nyumba ya mtuhumiwa na kuitelekeza pale. Lakini bado hatujaishia hapo, tunaendelea kufanya ufuatiliaji kujua ni nani aliyerejesha. Pamoja kwamba tunaendelea na huo msako, tunataka kujua ni nani aliyerejesha hiyo pikipiki na kuitelekeza kwenye mji wa huyu mwalimu. Lakini pia katika mwendelezo huo wa msako pamoja na doria, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya likiwa liliweza kuwashikilia watuhumiwa 6 kwa makosa mbalimbali ya kiwemo haya makosa ya wizi katika duka la mtu mmoja ambaye anauza bidhaa mbalimbali za dukani na pia kwa mawakala wa fedha. Watuhumiwa waliokamatwa waliokuwa wanajihusisha katika tuhuma za namna hiyo ni mtu mmoja anaitwa Fatuma Bakari, miaka 60. Huyu ni mkazi, awali alituambia ni mkazi wa Igurusi, lakini katika ufuatiliaji na uchunguzi tulikuja kubaini kwamba ni mkazi wa Soweto, mkoa wa Kilimanjaro. Na mwingine ni Lucrecia Laurent, miaka 48, mkazi wa Igurusi pia, lakini baadaye baada ya kufuatilia tulibaini kwamba naye ni mkazi wa Soweto Kilimanjaro. Mwingine ni Aselina Juma, miaka 26, naye ni mkazi wa Kilimanjaro Soweto. Mwingine ni Mohamed Abubakar, miaka 52, mkazi wa Mkoko Kilimanjaro Soweto. Na aliyekuwa dereva wa gari ambayo ilikuwa inatumiwa na watuhumiwa anaitwa Tony Sylvester, naye ni mkazi wa Soweto. Na wa mwisho ni Fanuel Mzava, huyu yeye anajiita ni mwongoza watalii, lakini ni mkazi wa, anasema ni mkazi wa Chunya awali, lakini baada ya kufuatilia naye tulikuta ni mkazi wa Soweto mkoani Kilimanjaro. Hawa watuhumiwa wote walikamatwa wilayani Chunya mkoa wa Mbeya na walikutwa wakiwa na mali za wizi ambazo ni bidhaa mbalimbali za dukani ambazo ziliibwa, na hawa walikutwa pia wakiwa na fedha taslimu kiasi cha shilingi 1,309,000 kati ya shilingi 2,800,000 ambazo zilikuwa zimeibiwa katika duka. Na baada ya kufanya uhalifu huo Waliweza kutoweka kwenye hilo duka lililokuwa wameiba wakitumia usafiri wa gari aina ya Nissan X-Trail yenye namba za usajili namba T 571 DXS rangi nyeusi, ambayo huwa wakitumia kufanya uhalifu na kutoweka. Kwa hiyo baada ya kufanya uhalifu huu, jeshi la polisi kutumia vikosi vilivyoviandaa waliweza kuweka beria au kizuizi na hatimaye kufanikiwa kukamata watuhumiwa wote sita, wanawake watatu, wanaume watatu, na wote mpaka sasa hivi wanashikiliwa na jeshi la polisi na wamefikishwa mahakamani.
Naitwa Maria Robert Mwaipopo, ni mkazi wa Kibaoni Chunya. Napatikana stendi, ndo ninapofanya biashara zangu. Nafanya biashara ya viatu vya kiume na M-Pesa na Tigo Pesa. Tarehe 20 Jumatatu walikuja watu dukani kwangu kama wateja. Walipofika wakajifanya wanatoa pesa, mwisho wa siku wakaniibia. Napenda kulishukuru jeshi la polisi kwa msaada wao, wameweza kunisaidia na kuwakamata wahalifu. Mpaka sasa wapo kituoni. Utaratibu wa kurudisha pesa zangu utafanyika. Natoa ushauri kwa wafanyabiashara wenzangu, tupendane na tushirikiane. Pale ambapo mtu unamuona sio wa kawaida au umfahamu na umemtilia shaka, tushirikiane ili kutoa taarifa polisi.